Gentlemen, hit them up with this one.
Rapper Nicki Minaj kwa sasa ameachia kazi yake mpya inaitwa We Go Up na amemshirikisha rapper Fivio Foreign, na kazi hii ipo kwenye era ya muziki wa sasa, tofauti na Nicki Minaj ambaye tulikwisha kumzoea tangu way back. Ameamua kuswitch kuendana na kile ambacho kwa sasa mashabiki wanataka kukisikia, na sasa kupitia Twitter ameweza kuachana watu ambao wamekuwa wakimzungumzia kwenye vitu ambavyo yeye hahusiki kabisa, na amesema kwa sasa tusimtegemee kumpata Nicki Minaj yule ambaye watu wengi walikuwa wamekwisha kumzoea kumwona anakaa kimya kwenye vitu ambavyo amekuwa akihusishwa navyo, na amesema kwa sasa watapata version moja tu ya Nicki Minaj, akimaanisha kwamba huenda kana react kwenye kila kitu ambacho jina lake litahusishwa hasa in a negative way. Nicki Minaj kupitia tweets ambazo aliziweka pia alisema kwamba kwa watu ambao walikuwa wamekwisha kumzoea Nicki Minaj kama mtu ambaye ni mpole, basi kwa sasa wasitegemee hivyo, kwani ameona hapaswi kabisa kuwa hivyo tena. Hajaishia hapo, akawa ametumia pia maneno makali na kusema kwamba kwa sasa hapendi kabisa kusikia mtu yoyote akilizungumzia yani jina lake, so akawa ameambia kuwa wasitumie vinywa vyao kulihusisha ama kulitamka jina lake. Sasa kutokana na hizi tweets, watu wengi wameweza kutafsiria kwamba Nicki Minaj amewajibu Erica Banks pamoja na Ruby Rose, na hii ni kutokana na interview ambayo Ruby Rose, rapper huyu wa kike, hivi karibuni aliyoifanya kupitia Big Facts Podcast, alipoulizwa kwamba atajisikiaje kama yeye kama mwanamke kuwa financial provider, yani mtu ambaye kwenye mahusiano anahusika moja kwa moja upande wa utoaji mkwanja kuliko mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Na kwenye maelezo ya Ruby Rose akasema, mimi sitaki kuwa baba kwenye mahusiano, lakini namuona Nicki Minaj ni kama yupo na furaha kwenye hili, yani akimaanisha kwamba Nicki Minaj pamoja na Kenneth Petty, Nicki Minaj ndo anaonekana kutengeneza pesa ndefu kuliko Kenneth Petty, lakini yupo happy kwenye mahusiano hayo. Sasa Ruby Rose ndicho hichi ambacho alikuwa kikimaanisha, na kutokana na hizi tweets za Nicki Minaj kusema kwamba kwa sasa hataki kuhusishwa kabisa kusikia jina lake likitajwa kwenye any kind of conversation, basi wameweza kuilink na hiki kitu ambacho alikisema Ruby Rose, ambaye pia baadaye alikuja ku clarify kwa kusema kwamba hakuzungumza katika nia ya kumdisrespect Nicki Minaj, lakini yeye alichokuwa anakizungumza ni kuwa unaweza kuwa na furaha kwenye mahusiano ambayo wewe kama mwanamke maybe unamzidi zaidi mpenzi wako kiasi cha fedha ambacho unakiingiza. So Ruby Rose pia akasema maybe next time ningemtaja Britney Spears. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimekuwa related kati ya rapper Nicki Minaj pamoja na rapper Ruby Rose, na hajaishia hapo pia. Kwenye tweets kadhaa Nicki Minaj pia ameweza kuwatishia mashabiki zake kuwa ameachia kazi yake mpya inaitwa We Go Up video, na kuwa wasipofanya kitu ambacho wanatakiwa kukifanya, yani kukitimiza kama mashabiki, basi yeye kama msanii wao huenda akachelewa kuiachia album ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu kutokea kwenye library yake. So hapa ni kama amewapa alert mashabiki zake kuwa huenda hivi karibuni akiachia album yake mpya, lakini sio hivyo tu, ikitokea hawajana reaction positive ama kuitazama kwa wingi siku yake mpya ambayo ipo na Fivio Foreign, basi huenda akaichelewesha kuiachia album hiyo. Hii hapa ni SNS Manager Man.